Akubariki kwa yote uliopokea. Naomba usichoke, ni kwa heshima ya mtumishi wa Mungu. Simama kidogo, simama uliyekaa, samahani. Mungu akubariki. Karibu sana mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Benjamin Mwinula kwa ajili ya neno ambalo pia Bwana amekupa kwa ajili yetu. Makofi na vigelegele. Karibu. Asante, asante, asante. Mungu akubariki.
Tunaweza kuketi kidogo, sitakuchosha, ni dakika 10 kwa tukio hili la maana ambalo liko mbele yetu. Nataka niseme kwamba Mungu ni mwema siku zote kwa watu wake, na amekuwa mwema kwetu sote na kwako pia. Tumebarikiwa sana tokea kipindi cha kwanza cha waimbaji, kipindi cha mhubiri, askofu wetu, na maneno aliyoyasema yalikuwa yamejaa unabii. Mungu husema na watu wake kwa kutumia neno lake na ulithibitisha neno lake. Hii ni Sayuni, ni mahali pa kufurahishwa. Mungu amekuleta mahali hapa katika nafasi kubwa na njema na ya kukusababishia wewe kupata mlango wa kipekee wa baraka zako. Amen. Lakini haikuishia hapo, tumepata maneno ya unabii. Sasa kwa taratibu na kwa namna ya Kikristo, kila jambo huwa linaenda kwa maongozi yake. Bwana asifiwe sana. Mimi sitahubiri wala sitachukulia muda, lakini tunayo historia katika Biblia, katika matukio. Kuna matukio ufalme walitiwa mafuta kwa ajili ya kazi fulani maalum. Kulikuwa na tukio maalum ambalo Mungu alikuwa akilifanya. Kuna matukio yaliyokuwa yanaendelea. Mtoto anapozaliwa, kama wachungaji, watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta Mungu, tunawaweka watumishi wa Mungu hawa watoto wakifu mbele za Bwana. Si inafanyika hivyo? Leo Mungu ametutoa kule Nyamhongolo, ametuleta hapa mtaa wa Bukelebe katika eneo la Kanyama. Mungu anaihamisha madhabahu yake kutoka huko tulikokuwa kufika hapa, ili alisimike jina lake na madhabahu yake mahali hapa. Tuangalie maneno machache katika kitabu cha Yoshua 1. Yoshua 1 mstari wa 2 na wa 3. Musa mtumishi wangu amekufa. Narudia tena hapo. Musa mtumishi wangu amekufa. Basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Sio wana wa Israeli tena, ni wana wa Sayuni.
Haleluya.
Wana wa Alethea.
Amen. Amina.
Ninawapa nchi, ninawavusha. Tulikuwa ng'ambo ya barabara, tumevuka ng'ambo nyingine ya barabara. Lakini Mungu hakuishia maneno hayo yaliyokuwa akimwambia Yoshua. Leo anamwambia Bishop. Mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Amina.
Mungu anasema kila mahali Zinapokanyaga nyayo zetu, ametupa kumiliki. Leo tunamiliki Sayuni. Mungu ametupa eneo lote hili kumiliki. Nataka nikuulize jambo moja. Mungu alikuwa anamwambia Musa kwamba kila unapopaangalia na kupatazama na kupaona, nimekupa nchi hiyo kuimiliki. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nimesimama hapa, halafu nikamleta mtu mwingine nikampandisha kwenye mabega yangu, akawa juu yangu. Kati ya huyu aliye juu yangu na mimi niliyoko chini, nani anaona mbali? Mungu amekupatia eneo hili kumiliki kwa sababu anakuonyesha mbali. Sisi tumekubeba kukutoa huko, tumekufikisha hapa, lakini Mungu anakuonyesha uende mbali. Tumepata unabii, tumeona ishara, tumefurahia, tumeshangilia, lakini kati ya yote jumla yake anakuonyesha mbali. Lakini hamuonyeshi mbali tu huyu, na sisi sote. Mnayakumbuka maneno katika kitabu katika Agano Jipya. Watu walikuwa wanamfahamu sana Yohana. Ghafla Yohana akakamatwa, akawekwa gerezani kwa hila. Na kisha habari za Yesu zikaanza kuvuma. Wanafunzi wa Yohana wakatumwa kwenda kwa Yesu, wakiambia kwamba nendeni mkamwambie huyo Yesu tunayesikia habari yake, aniletee habari, mimi niko hapa gerezani. Wanafunzi hao walipofika kwa Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana yale mnayoyaona, mnayoyasikia na yanayotendeka. Mungu ametutoa katika eneo tulilokuwa nalo huko, ametuleta hapa. Hapa Mungu ametuahidi kutuneemesha, kutubariki, kutuponya, kutufanya upya. Ya kale yamepita, analeta mapya. Hayo mapya tunayo kazi moja ya kuwaeleza watu. Usitoke hapa ukaenda ukaeleza jambo lingine. Eleza kwa ukamilifu na uzuri kile ulichokiona leo, na maisha yako yakawe barua ama kielelezo kwa watu wengine, kile ulichokiona. Na mtumishi wa Mungu, Biblia inasema usiende kushoto wala usiende kulia, nenda sawasawa na mujibu wa neno la Mungu. Ukienda sawasawa na mujibu wa neno la Mungu, heshima itakufuata, madaraka yatakufuata. Bwana waambia wanafunzi wangu kule vyuoni, naambia usiponiamini kile ninachokufundisha mimi naikiamini. Usipobarikiwa na ninachokifundisha mimi kimenibariki. Kwa hiyo ni juu yako. Wewe ni mwanafunzi, labda mimi ni profesa pale chuoni, ninaelewa ninachokifanya. Usipokiamini kukichukua, mimi nakiamini. Watu leo wakikuona kwamba hujaendelea sana, wewe amini kwamba umeendelea sana, kwa sababu aliyekuita na kukuweka hapa sio mwanadamu. Alafu fanya kama wewe, usifanye kama Benja. Ukifanya kama Benja wapotea njia na hakuna mtu akukusaidia, ila ufanye kama Yesu. Fata njia aliyokuelekeza, fata maono aliyoyaweka. Mungu amekupa watu mwanangu. Mungu awabariki. Nataka tufanye kitu kimoja. Maandiko yanasema Kwamba kila mahali nyayo zetu zinapokanyaga ametupa kumiliki. Nataka tusimame kwa kila moja. Unaweza ukagusa kila mahali kwenye eneo hili wakati tunamiliki hili eneo. Unanielewa ninachosema? Naomba tusimame sasa. Wanyonge na wenye hofu watawa mashujaa na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo nataka uguse nguzo, uguse kiti, ukanyage ardhi na kutamka maneno machache tu kwamba Bwana ametupa mahali hapa kupamiliki, ametupa mioyo ya watu hii kuimiliki. Nami nitaomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai, kwa mamlaka ulionipatia ya kimbingu, ninatamka sasa mahali hapa kupateka. Ninatamka sasa mahali hapa paitwe Sayuni. Ninatamka sasa kuanzia saa hii na majira haya na wakati huu, eneo hili likaitwe Sayuni, mahali ambapo watu wako wataiona neema yako, watu wako watapokea majibu, watu wako watakuona wewe ukiwasaidia kupitia eneo hili, katika jina la Yesu Kristo la hai. Ninalimiliki anga hili, ninaliweka mikononi mwako. Yawezekana nyakati za nyuma lilitumiwa kwa matambiko, yawezekana wakati wa nyuma lilitumiwa kwa vifo, yawezekana wakati wa nyuma lilitumiwa kwa majanga. Leo ninabadilisha kila chochote kilichokuwa kinyume, kila chochote kilichofanywa tofauti, leo nakibadilisha, ninakitoesha nje, ninakihamisha nje. Mahali hapa tunatangaza ni Sayuni yako, mahali watu watabarikiwa, mahali watu wataponywa, mahali watu watainuliwa, mahali watu watatendewa mema, mahali hapa vipawa, huduma, karama zitazaliwa kwa neno lako na kwa jina lako na mamlaka yako. Mahali hapa patabadilishwa, patakuwa ni mahali penye matumaini, mahali pa kufurahisha, mahali pa kuchekesha, mahali pa kuleta tumaini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu ninalifungua anga, anga lote hili nalifungua kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, anga lililokuwa ni shaba sasa likabubujike, likaachilie maziwa na asali katika jina la Yesu. Ninafungua magharibi, nafungua mashariki, nafungua kaskazini, nafungua kusini, pande zote ninazifungua kwa jina la Yesu, zikaponywe, zikaitike, zikafanyike baraka. Mahali nyayo zangu zinapokanyaga, nimepewa kupamiliki Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watu wa taifa hili, watu wa eneo hili, watu wa kabila hizi, wote wakakujua wewe ni Mungu unayetajwa katika mlima Sayuni, kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Nami ninatangaza eneo hili limefunguliwa. Malaika wa Bwana wako mahali hapa. Eneo hili limegeuzwa, limekuwa eneo la makimbilio, limekuwa eneo la baraka, na wakazi wote wamebarikiwa, nao watakimbia kuja kusherekea pamoja na sisi kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Nataka nimalizie Yoshua wa mstari mwingine hapo, mstari wa 13. Yoshua 1 mstari wa 13. Biblia inasema, likumbukeni neno lile nililomwamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Kama umenisikia sema amen. Bwana Mungu atawapa raha na atawapa nchi hii kuimiliki. Mungu akubariki. Naomba mtumishi wa Mungu uje sasa, tunataka tuombe kwa ajili yake, na sisi sote tusimame kwa ajili ya mamlaka ya kiungu yaje juu yake. Nimetembea na Mungu miaka yote, naomba upite hapa katika madhabahu yako hii. Piga magoti hapo. Bwana uliye waita. Naomba watumishi wa Mungu tusogee mbele. Oh, wawe mitume wachunga lishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Nyosha mkono wako kwa ajili ya askofu wetu. Mungu ampake mafuta katika eneo hili, ampe nguvu, ampe upenyo. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka kwa mtumishi wako. Naomba mpenyo kwa mtumishi wako Florence katika kazi hii kubwa uliyomwitia ya kuwasaidia watakatifu wako, wa kulisaidia taifa letu la Tanzania, wa kuisaidia mataifa yote ambayo Bwana kupitia yeye na kupitia wito ulioweka ndani yako, watu wengi wakuone wewe, watu wengi wabarikiwe, watu wengi waponywe, na wengi waje kwako wakiwa na heshima za kushikamana pamoja naye katika utumishi huu uliomwita. Naomba umwinue, naomba umlinde, naomba umtunze. Achilia mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu katikati ya maisha yake, kinywa chake ukiwekea mamlaka, kila atakalolitamka nguvu yako ikalithibitishe, kwa maana utaambatana na neno lako juu ya maisha yake, katika jina la Yesu.
Kila silaha inayoinuka juu yake kinyume na mapenzi yako isifanikiwe, na ninaikamata, ninaihukumu katika hukumu, ikahukumiwe kuwa ni kosa kwa jina la Yesu. Mfungulie milango, mwinue, mbariki kiroho na kimwili pia katika jina la Yesu. Mpe watu wengi, maelfu na maelfu katika kizazi hiki wakaikimbilia hekima ya mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi. Kanisa, Mungu awabariki. Ukitoka hapa, nenda kamwambie Yohana yale unayoyaona. Kaitangazie dunia kile ulichokiona. Mungu akubariki sana.
Makofi tena na vigelegele vya shangwe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Amina, mbarikiwe sana. Naomba muwe na amani. Kuna nafasi huko katikati. Hebu nyanyuka, usiteseke kwenye jua. Unaweza ukatafuta nafasi huko. Mungu awabariki sana. Unahisi jua limekuwa kali, naomba uhamie upande huu. Haleluya. Haleluya. Basi kabla hatujamaliza kipindi hiki cha watumishi wa Mungu, naomba nitumie nafasi hii kukutambulisha mtumishi wa Mungu mwingine tunaye katikati yetu. Ni mtumishi muhimu sana, amekuwa ndio injinia wetu na fundi mkuu katika nyua hizi ambazo Bwana ametukirimia. Amefanya kazi njema kabisa. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Dani, ujitambulishe kwa kanisa la Mungu. Tunaomba mic, halafu utuambie pia unatoka wapi na huduma gani. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Danieli Matias. Natoka Mahina Kati. Karibuni sana. Nawapenda sana. Mwenyeji wangu aliyenitambulisha kufika hapa ni Pastor Bishop Mwinula. Huyu ndiye aliyeniunganisha mahali hapa Sayuni, kanielekeza kuna kazi ya Mungu. Na Mungu amenifanya kuwa Bezaleli. Kanipa hekima na maarifa na ujuzi kwa habari ya ujenzi, kwa kazi ya ujenzi. Ni injinia wa ujenzi. Haleluya. Ni kijana mdogo sana, lakini nampenda Yesu. Najua anasema hivi, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, alafu kwa roho yako yote, alafu la tatu kwa nguvu zako zote, alafu na nini tena, na kwa akili zako na kwa mali zako. Sasa usimpende nusu nusu. Haleluya. Mungu amenipatanisha na bishop, sasa ni marafiki. Natoka pale Eri Betheli. Niko Eri Betheli. Huduma gani? Eri Betheli pale Mahina Kati. Niko na baba Askofu Mkuu William Ruhiguza, mimi ni msaidizi wake. Yeye ni askofu mkuu, mimi ni makamu wake, yani msaidizi. Lakini nikiwa hapa nataka niwe mdogo kuliko wote. Haleluya. Na kwa Yesu kuna kibarua kizuri. Hebu naomba kila mmoja ajitahidi sana, maana baada ya siku anakuja kulipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Ni kama wiki tatu nikiwa kisiwa cha Kome, kwa waliofika Kome kisiwani, nikiwa huko nimeenda kuwekeza maono yangu kwa ajili ya kazi ya Injili. Mungu akanichukua katika roho usiku, nikatazama upande wa mashariki, kuna mkutano mkubwa, lakini wakati huo ninaoneshwa mimi ninaongoza sifa. Ninaongoza sifa kwenye mkutano huo. Lakini nilikuwa nikiimba wimbo huu: mataifa yote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu, Usiyeshindwa, mataifa yote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nikaamka, kumbe niko kitandani. Haleluya! Sasa nikatafakari maana yake nini jambo hili. Kumbe Mungu alikuwa ananitaarifu kuhusu kazi iliyoko mahali hapa, na leo imetimia. Nataka nikuthibitishie kwamba Mungu yuko pamoja na mama yetu askofu mahali hapa. Amevinua vinyonge kwa lugha ya kidunia. Unajua anapoitwa anasema anavinua vinyonge ili viviaibishe vyenye nini? Hivi unaelewa maana ya hilo neno? Kwamba kwa tafasiri ya kawaida, kwa sura ya kidunia, kwa mtazamo wa kidunia, kwamba wamama wanaonekana kama wanyonge. Lakini sasa Mungu umefika wakati wa kuwainua hao walioonekana wanyonge ili wazungumze, haleluya, ili waipeleke injili. Kwa hiyo wa baba, ukisinzia wewe ukijiona mimi ni baba, utabaki na heshima ya baba, utabaki na cheo cha ubaba. Naomba tusimame wa baba, maana wa mama Mungu amewainua. Na sisi tupambane kwa nafasi yetu, tufanye kazi, haleluya. Tukilegea, Mungu amewainua wanyonge. Unanielewa vizuri? Mungu awabariki sana. Nawapenda, tuko pamoja kama injinia, nikiwa pamoja na msaidizi wangu injinia.
Amen.
Sitaki nimsahau Mama Bishop.
Yes, naomba umtambulishe.
Naomba nimtambulishe injinia mwenzangu ambaye tumefanya kazi pamoja naye. Karibu baba, angalau kwa maneno machache. Nina mke mmoja na watoto 6. Na leo mimi sio kijana, na sasa ninakaribia miaka 50 umri huu nilionao. Naendelea, nimeanza huduma mwaka 94. Kwa hiyo nimejifunza kushuka, kunyenyekea, yani mpaka nifike chini ili Yesu ainuliwe.
Jamani kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusalimiane basi, tusalimiane. Hizo mimi huwa nakataa kwa sababu namwambia kama mtu asizungumze, acha acha. Sasa tusalimiane. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastori Charles Mbelele, Kibambala wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamezoea kunisikia naitwa Kibambala wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tulikuwa na ibada huko, nilibanana sana kulingana na mazingira nilisema, lakini bado ibada tu inaisha, nikamwambia mchungaji naenda.
Mbarikiwe sana. Lakini wapo Glory Classic walikuwa hapa, wamemshukuru Mungu pamoja na sisi. Naomba mtupungie mkono. Wanakwaya Glory, wanakwaya Glory, mama Rita, kwaya utukufu Sembea Glory, eh? Yes, mbarikiwe sana, asanteni, asanteni. Tunao waimbaji wa nyimbo za Injili mbalimbali, mwimbaji binafsi, naomba pale mlipo simama mtupungie mkono. Amina, mbarikiwe, mbarikiwe, asanteni, karibuni sana. Na asante, Mungu awabariki. Tunao watumishi wengineo, yumkini ni mzee wa kanisa kama alivyo Kibambala kule unakotoka, ni shemasi, ni mhudumu mwingine katika huduma katika nyumba ya Mungu kanisani kwako. Kama ni mtumishi, naomba utupungie mkono. Asanteni, asanteni sana. Lakini kipekee naomba nimtambulishe Mama Askofu, Askofu Benjamin Mwinula. Mama amefika, nimemwona. Naomba pale ulipo mama usimame, tupungie mkono. Asante sana, asante sana. Na naomba kwa heshima Upite huku ukae na baba. Barikiwa sana, asante. Amina. Pamoja naye wapo wana Harvest. Bishop huduma yake inaitwa Harvest Land Gospel Mission, amekuja pamoja na wana Harvest. Naomba pale mlipo wote simama, mtupungie mikono. Wana Harvest simama juu, mikono na vigelegele. Amina, amina, amina. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba niwatambue wanangu, amina. Lakini yumkini sio wa Alethea wa siku zote, ila ni wanangu. Mmesema leo hatukosi kwa mama, lazima twende. Simama juu wote pale mlipo. Haleluya, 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 haleluya. Asanteni. Na kabla sijatambulisha kundi la mwisho, naomba nitambulishe wageni wetu. Ni mgeni, ulipata kadi, ulipata mwaliko na ukasema nitakwenda nishiriki baraka hizi. Wageni wengineo wote, naomba pale mlipo msimame, mtupungie mkono. Karibuni. Amina. Asanteni, asanteni, asanteni. Asante sana, asante sana. Na moja kabla ya mwisho, kwa heshima ya kipekee yake kabisa, naomba nimtambulishe. Ni kiongozi wetu wa kiserikali, lakini pia ni kiongozi wangu, alikuwa kiongozi wa mtaa wangu wakati fulani, lakini pia amekuwa ni mshauri mzuri sana kwangu, mzee mwenye busara, lakini mwana Alethea Time mwenzetu ambaye amekuwa makini sana kufuatilia Alethea Time, na leo amesema, mama, nimesikia unachokifanya, nitafika nishiriki na wewe. Naomba nimtambulishe kwako mtendaji wa mtaa wa Buhila, mzee wetu Wilson Ntahondi. Karibu huku mbele kwa maneno mawili matatu utusalimie. Haleluya, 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 haleluya. Naomba apate nafasi aongee kidogo, atusalimie. Karibu. Amina, amina. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Mfalme, sifa kwake Yesu, ameshinda kwa ajili yetu. Sifa, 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 sifa. Ameshinda kifo na mauti, ametutoa mavumbini, ametuketisha utukufuni, ametupa na majina mapya, nasi leo tunamtukuza. Sifa Bwana, sifa, sifa, haleluya. Yesu ameshinda kifo na mauti, ametutazama kwa upendo, ametufanya kuwa Sayuni. Tunampenda, twamtukuza, anastahili utukufu. Sifa, sifa, haleluya. Yesu ameshinda kifo na mauti. Kwa vicheko na furaha na vigelegele, tunamrudishia Mungu wetu utukufu na heshima. Anastahili, Bwana wa uweza, Baba wa upendo, Mungu mwaminifu, yeye anayetujua, yeye anayetujali, yeye mkarimu, yeye ni Mungu wetu, hakuna kama yeye.
Kifo na mauti.
Leo na mengi, nisiponyang'anywa hii maiki sitoki hapa. Naomba sasa, samahani, nafikiri kipindi kinachofuata naweza tu nikakiongoza. Nashukuru kaa kwanza. Tunaenda kwenye matoleo. Amina. Hebu tukatoe sadaka zetu. Tutakuwa na awamu mbili za matoleo. Ya tatu ndo watakuja waongoze viongozi wetu. Sawa? Tutatoa matoleo yetu ya kawaida, shukrani, zaka, sadaka zetu. Awamu ya pili tutatoa zaka zetu. Amina. Alafu hawa watatuongoza kwenye matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu hii ambayo nimekwambia iko mbele zetu. Amina. Mungu akubariki. Wakati wana Wanatuandalia bahasha. Unahitaji bahasha, naomba hata wenyeji wale wote kachukue bahasha yako ya zaka pale. Tutakuwa na bahasha. Tumeingia Sayuni, malango mapya, na bahasha zetu lazima ziwe nini? Ziwe mpya. Amina. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji bahasha, ndiyo, amina. Unahitaji bahasha, nyosha mkono, mhudumu atakufikishia. Lakini yumkini una sadaka yako. Wengine labda wana ahadi mbalimbali, nadhiri zao, waweza kunyoosha pia, mhudumu atakupa utakapo, kama ni sadaka maalum, utaandika sasa jina na kwamba ni sadaka ya kitu gani, ili tuweze kutambua umetoa kwa ajili ipi. Dada Debora yupo? Debora, wow, karibu sana. Karibu. Atatuongoza kumsifu Mungu wakati tunatoa matoleo yetu, lakini pamoja naye, nani mwimbaji ambaye umejiandikisha na ulikuwa hujafikiwa? Naomba nione mikono ya waimbaji. Asante Skola, asante kaka. Basi akimaliza Debora atafuatia Skola, utafuatia kaka. Mungu akutusaidia muda ukitosha wakati tunatoa matoleo. Huyu ni mwana Alethea Time Debora, na Mungu akubariki. Alinitafuta akaniambia, mama, nimesikia redioni matangazo, nimevutiwa, nimependa, tahakikisha nafika nikusapoti mama yangu. Niko tayari kumtumikia Bwana pale Bwana anaponiambia hawa ni watu wangu, mimi niko tayari. Ni mwimbaji, atajitambulisha vizuri, na wiki ijayo atakuwa na uzinduzi wake, atatuambia na hilo ili na sisi tushiriki hizo baraka. Karibu Debora kwa maneno mafupi, wakati wengine mnachukua bahasha. Debora, karibu.
Haleluya. Tusalimiane hewani namna hii. Punga pale ulipo. Haleluya. Sikiliza. Nataka niseme kitu kabla sijajitambulisha. Hakuna kitu kizuri ukawa na kitu cha kukisemea kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Ukijenga hii nyumba ya Mungu, uwe na uhakika utamkumbusha kupitia jengo hili. Ninasema kwa sababu nimeona kuna mahali nilianza nayo huduma. Pale nilipokuwa nimelala nikamwambia Mungu, kumbuka ninahitaji kuinuka, sadaka zangu. Pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Haleluya. Usifurahi kwenda kuabudu kwenye kanisa lililo tayari. Hauna cha kujivunia pale. Haleluya. Wewe umekuta tu tayari kuna vigae, basi unasema kanisa letu lile kubwa. No, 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 no. Jenga kanisa, useme sisi ndio waanzilishi wa hili kanisa, unajivunia. Haleluya. Kuna kanisa najivunia sana kwa sababu hatukuweka kibarua. Nilibeba mchanga, yani wanawake tulifanya kazi ya kupandisha kule gorofani. Ukiangalia kabisa naona gorofa kubwa mahali hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bishop, Mungu akubariki. Ni mkarimu kama yule baba aliyosema. Hata mimi nasema ni mkarimu sana. Mungu akubariki na kupenda. Ninawapenda sana. Wote nawapenda. Majina yangu naitwa Debora Mwakabona. Nasali Pentecost Assemblies of God, iko Nyasaka. Nimeacha watu wana kikao cha uzinduzi, nikawaambia no, nitawakuta. Kama Bwana walioleta kwangu, nataka nikashiriki baraka za kwanza ili kanisa, nitakuwa na cha kujivunia. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunakwenda kumuita Bwana mahali hapa. Ni wangapi wanaenda kumuita Bwana ashuke? Tunaenda kumwambia Bwana tunakuita ushuke. Kama alivyowatembelea Paulo na Sila gerezani, atatembea mahali hapa. Karibu studio.
Amina. Debora anapomsifu Mungu na sisi tutakuwa tunatolea. Nimesema awamu ya kwanza ni sadaka zetu zote za kawaida, nadhiri, shukrani. Awamu ya pili ndipo tutatoa zaka. Karibuni, karibu.
Tunapoendelea hapa, naomba DJ unikaribishie walioandaliwa kwa ajili ya kutuletea keki yetu hapa kwa ajili ya kuchangia kazi ya Mungu. Karibuni sana. Tunaweza tukasimama wote kuwapokea hawa. Tusimame wote, tusimame sasa. Hakikisha unanyoosha nyosha furaha. Wote tusimame, wote tusimame.
Wewe pita huku, wewe pita huku.
Tusione mtu amekaa jamani.
Pita huku wewe.
Twende. Haya. Yes.
Unaelewa?
Bado sijasikia shangwe za vigelegele.
Shangwe na vigelegele.
Wapi makofi na vigelegele?
Yeah.
Kabla sijasikia makofi.
Yeah.
Wapi makofi na vigelegele?
Yeah.
RC.
Yes, asante.
Makofi mengi sana kwa ndugu zetu hawa. Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Wamependeza hawajapendeza? Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao tafadhali.
Wamependeza. Amen.
Ongeza makofi mengine ya vigelegele.
Makofi na vigelegele.
Tunakwenda kufungua hii huduma yetu hapa na tutakwenda kukata keki, na hii keki tutaichangia jamani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahitaji mabati, tunahitaji simenti, tunahitaji kokoto, tunahitaji kila kitu ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Wangapi wako tayari kumchangia Bwana?
Amen.
Wangapi wako tayari kumchangia Bwana?
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono.
Wangapi wako tayari kumchangia Bwana? Studio, naomba tafadhali uniandalie watu ambao wana moyo wa kumtolea Mungu hapa.
Amen.
Wimbo wa Messi naomba urudie tena kwa dakika moja, alafu kanisa zima kwa dakika kama moja hivi tutamchezea Bwana, kumwambia Mungu tuko hapa kwa ajili ya kazi yako. Studio, tafadhali naomba uniamshie watu wa Mungu hapa.
Amen. Hey! Yeye aliyekushika kwa mkono wake.
Asante, makofi mengi sana kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi mengine, unaweza kuketi kwenye kiti chako kizuri cha baraka, na Mungu akikubariki sana.
Amen. Makofi na vigelegele huku kitabasamu.
Naomba tafadhali, ndugu zangu, mmependeza sana.
Amen.
Kaeni hapo hapo wala msitoke. Amen. Basi kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa huduma ya Alethea. Na tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake. Karibu sana mama. Karibu sana mama.
Haleluya.
Amen.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa sababu umeshaahidi ya kwamba uko katikati yetu. Katika uwepo huo ukabariki keki hii, ukabariki chochote tunachokwenda kufanya pamoja na keki hii na matoleo yetu yote na chochote tutakachofanya kwa utukufu wako Baba. Sawa na ahadi yako, tukabarikiwe kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa na hata kumwagika. Katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mama yetu, usiondoke.
Makofi makubwa.
Unaweza kuketi hapo hapo, simama tu hapo hapo. Naomba kwa heshima yote, kuna viongozi wenzake wa dini hapa, wachungaji, maaskofu, lakini pia wageni wengine waalikwa kama ni viongozi wa dini kwenye huduma zao. Ningeomba basi kwa heshima kubwa tupite hapa mbele tuweze kushiriki ibada hii hapa ya kukata keki kwa pamoja, alafu tutakwenda kuinunua kwa ajili ya kazi ya Mungu tukiongozwa na Bishop Dr. Mwinula. Karibu sana kupita hapa mbele pamoja na mama askofu kwa ajili ya kwenda kutukatia keki yetu ili tuweze kuifungua. Wanaposimama watumishi wa Mungu wote hawa, tumpigie Bwana Yesu makofi. Watumishi wa Mungu karibuni sana. Watumishi wa Mungu karibuni sana. Pengine naweza nisikuwe ninakufahamu, lakini kwa heshima yako karibuni sana hapa. Naomba basi ndugu zangu tusogee kidogo hapa mbele kwa katibu wetu wa kanisa. Wakati huo naomba mtumishi wa Mungu kwa heshima kubwa Mama Askofu pamoja na Bishop Mwinula hapa mtashika hicho kisu chetu. Lakini hii keki wageni waalikwa mabibi na mabwana na wana Alethea, imeandikwa Alethea Day 2020. Ni keki nzuri sana, rangi yake ni rangi safi. Ni rangi ya nini hii? Pink eh? Ina pinki na weupe kwa mbali, lakini kuna kimchilizi kidogo cha gold. Gold au silver? Silver. Barikiwe sana. Ni nzuri na inapendeza. Naomba basi kwa heshima kubwa mtumishi wa Mungu unanyanyua kisu juu kwa ishara ya kwamba sisi tumekwisha shinda na Mungu wetu ametushindia na lazima tushinde na zaidi ya kushinda.
Yeme.
Wakati huo pia utashusha taratibu kabisa, na tukisikia makofi mengi ya wana wa Mungu huko wakati inashushwa,
Makofi makubwa.
inakatwa kwa mara ya kwanza, kata tena mara ya pili, kata tena mara ya pili, mtumishi wa Bwana, ili tupate kipande kamoja.
Makofi.
Kata tena mara ya pili. Asante sana.
Makofi makubwa na vigelegele kabisa.
Kwa namna hiyo, Bishop, sogea hapo tutolee kipande kimoja hiki, alafu uendelee, utakuwa matron. Sema amen. Makofi mengi sana kwa ajili ya mama yetu askofu. Asante mama, asante sana mama.
Makofi, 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 makofi.
Mama anakata, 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 anakata vipande vidogo vidogo kabisa hivyo kwa ajili ya kukamilisha shughuli yetu. Leo ni sherehe, leo ni kula na kunywa, lakini pia leo ni kufurahi. Sema amina. Nisaidie kumwambia jirani yako leo ni siku ya furaha.
Kula na kunywa ni karamu ya Bwana.
Ambia jirani yako leo ni siku ya furaha.
Siku ya furaha.
Leo ni mtoko wetu.
Leo ni mtoko wetu.
Sema amina.
Amen.
Vizuri, keki yetu tayari imekwisha ombewa na tayari tumekwisha ikata vizuri vipande vidogo vidogo. Ninaomba basi kwa heshima kubwa nichukue kipande kimoja cha keki, utampatia Bishop Mwinula hapo, kwa sababu amemtana na mama, basi leo tutakwenda kuikumbukia enzi. Sema amina. Wanatufungulia keki kwa kuikumbukia enzi, mpatie pia na mama hapa, na wamependeza sana sana. Nikwambie tu kwa wewe ambaye uko huko na unatazama pia kwenye TV, ukiona kuna baba amevaa shati ya kitenge, ujue nyumbani kuna mama. Sema amina. Najua mmenielewa vizuri sana.
Amen.
Huwezi kushona shati ya kitenge alafu ni bachelor.
Hallelujah.
Uongo uongo. Naomba mpatie mama kidogo. Naomba mpatie Jenti ana shati ya kitenge. Utatuambia baadaye. Msaidie mama pia kipande kimoja hapo. Jamani, huyu ni askofu wetu na amekuwa ni rafiki wetu wa Alethea. Kwa heshima na upendo wa dhati anakwenda kutuonyesha wana Alethea kwamba wao na mama mpaka kifo kiwatenganishe. Wanaionja keki yetu. Naomba umlishe baba na umlishe mama. Na wakati utatendo hilo, unaweza kupiga makofi mengi sana na tabasamu.
Makofi na vigelegele.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Hallelujah.
Asante sana. Asante sana. Na keki wanasema iko vizuri. Naomba kwa heshima kubwa mama askofu umlishe askofu wetu Florence Ndaki, naye pia atakulisha kwa upendo huo. Na Mungu atawabariki sana. Tunaifungua kwa namna hiyo kwa viongozi wetu wa dini ili waibariki zaidi. Mama yetu anakwenda kulisha na mama askofu au katika huduma moja. Makofi mengi sana vigelegele. Asante sana. Asante sana. Basi baada ya tukio hili naomba pia niwakaribishe viongozi wote wa serikali. Tafadhali viongozi wa serikali wote tupite hapa mbele. Viongozi wa serikali tukiongozwa na mtumishi wa Mungu kutoka Buhila, mdau wetu mzuri sana huyu na msikilizaji wetu wa Alethea Time, karibu sana hapa. Viongozi wote wa serikali tafadhali tusogee hapa mbele, lakini pia niwakaribishe viongozi wote wa dini ambao mko hapa. Kama kuna wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, tusogee hapa tafadhali, tusogee hapa mbele. Naomba niwakaribishe, tusogee hapa mbele. Studio tafadhali, wakati huo keki inakatwa vipande vipande, naomba tuongeze kwa muziki mzuri. Asante sana. Mbele yenu hii ni keki ambayo imeandaliwa na wana Alethea na ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Sema amina. Na tuna uhitaji wa kazi kubwa.
Amen.
Kazi ambayo unaiona mbele yako zimekwisha ondoka zaidi ya milioni 10 kwa taarifa nilizopewa, milioni 10. Lakini hapa ni nyumbani kwetu na tunahitaji kuona na wewe unajenga na unapanda mbegu ambayo haitasahaulika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii keki tutakuwa tukinunua hapa kwa pesa taslim, lakini pia tutakuwa tukinunua kwa vitu. Kama una mabati nyumbani au una simenti au una vigae, basi unaweza ukatuambia na sisi tukaweza kupeka kwenye rekodi na tukafanikisha kazi hii hapa ya Mungu. Wote tutashiriki, wote tutashiriki bila kujali umri. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuanze na kiongozi wetu mkubwa hapa. Yeye baba atatuambia hii keki atainunua kwa shilingi ngapi au ataila kwa shilingi ngapi, na atasema neno kwa ufupi sana, hii nyumba ya Mungu itajengwa kwa kiasi gani. Baba yetu karibu sana. Kwanza amependeza, makofi mengi sana kwake.
Makofi na vigelegele wewe.
Karibu sana mtumishi wa Bwana, karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipande nitakachokula mimi sehemu ya keki hii nitakinunua kwa 30,000.
Ndio. Ndio. 30,000 mtumishi wa Bwana kwake. Yeye atainunua kwa shilingi 30,000. Mungu akubariki sana. Kwa heshima kubwa naomba mama yetu askofu, wale ambao mtanunua na kuijenga nyumba ya Bwana mtapata heshima ya kulishwa na yeye. Wangapi tunaelewana vizuri sana? Karibu sana mtumishi wa Bwana, unaweza kupita hapa mbele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Vizuri sana. Makofi mengi sana na vigeregere kwake. Vizuri, vizuri, vizuri sana.
Makofi, makofi, makofi.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Barikiwe sana. Naomba basi niwageukie viongozi wangu wa dini hapa. Askofu wetu Miluna, karibu sana na wewe useme neno angalau kupitia keki hii. Nyumba ya Mungu unaijenga kwa shilingi ngapi? Karibu sana mtumishi wa Bwana. Karibu. Makofi mengi zaidi.
Asante.
Amen.
Mimi nitajenga na nitaendelea kujenga na nitaendelea kujenga, lakini leo nataka nianze na kashilingi 10,000 hapa.
Amen. Makofi mengi sana. Leo anaanza kwa shilingi 10,000, lakini yeye ataendelea kujenga na kujenga.
Makofi kwake.
Kwa heshima kubwa naomba basi upate baraka kwa mama yetu askofu hapo. Endelea kupata baraka, haijalishi hata kama ni mara 100. Baba ubarikiwe sana. Makofi mengi na vigeregere sana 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 sana. Vizuri, hiyo ilikuwa ni ya baba. Ubarikiwe sana kwa keti. Hii ni awamu ya kwanza. Ilikuwa ni ya baba hiyo. Tumsikilize na mama. Mama, mama.
Mama, mama.
Mama huyo. Asante sana. Wote ni waimbaji, hata mimi ni mwimbaji. Karibu sana mama.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, wa mama ni jeshi kubwa.
Woo!
Bwana
Yeme.
Wapi mama?
asifiwe. Mtumishi wa Mungu askofu kazi ameifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi binafsi na familia yangu, baba ameshatoa, lakini naongea sasa mimi na familia na watoto.
Yes.
Yeme.
Nina shilingi 5,000 hapa, na baadaye nyumbani nitatoa mfuko mmoja wa simenti.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mama.
Makofi makubwa.
Kweli wa mama ni jeshi kubwa. Barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu hawa.
Yeme.
Safi sana, safi sana. Karibu sana engineer. Huyu ndio engineer wetu ambaye ametusimamishia hizo nguzo na ni mtumishi wa Bwana. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nashukuru kwa sababu Mungu amenipa neema.
Yes.
Unajua nasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Amen.
Mungu amenipa nafasi ya kumtumikia Mungu kwa maarifa.
Amen.
Amen.
Tangu nimefanya hapa kazi hatukupatana na bishop kwamba nitalipwa shilingi ngapi.
Amen.
Kwa hiyo nimekuwepo hapa kwa ajili ya huduma ya Injili.
Amen.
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 Kwa hiyo mimi bado ninaendelea kufanya kazi ya Injili.
Amen.
Amen.
Pamoja na hiyo mchango wangu nitaongeza shilingi 10,000, ila baadaye kidogo tukitoka hapa katibu tutawasiliana.
Amen. Makofi mengi sana, makofi mengi sana na vigeregere.
Amen.
Huu hapa ni mwanzo tu, watumishi wa Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, umetulisha neno la Mungu, tumebarikiwa sana. Karibu sana, hapa ni Mwanza na naomba wakulishe Sangala na Sato kabla hujarudi Dar es Salaam. Karibu.
Mimi kwa sababu ni mpenzi wa keki, sasa sijui mtanipa sahani nzima, lakini nitanunua kipande kwa shilingi 20,000.
Ndio. Kipande kimoja atanunua kwa shilingi 20,000. Makofi mengi sana kwa mtumishi wa Bwana. Vizuri sana. Naomba niwakaribishe viongozi wa Alethea. Tafadhali viongozi wa Alethea, tukianza na kaka, na naomba wakati huo nionane na uongozi na kamati ya chakula tafadhali. Karibu mtumishi Mike. Cheo chako.
Asante. Mimi ni katibu wa Alethea, nitakula keki hii kwa shilingi 10,000.
Kwa shilingi 10,000. Barikiwa sana katibu, makofi mengi sana kwake. Katibu pia ni dokta na hajaoa. Karibu.
Majina naitwa Nolemi Antoni. Mimi ni katibu msaidizi wa Alethea. Nitakula keki kwa shilingi 500,000.
Baba sijasikia vizuri.
500,000.
Ala la la la. Makofi mengi na vigelegele. 500,000, 500,000. Huyu kaka pia naye hajaoa, ni daktari pale Bugando.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa Alethea. Takula kwa 10,000 ila baadaye.
Atakula kwa shilingi 10,000 keshi. Mungu akubariki sana. Karibu sana mama.
Haleluya.
Amen.
Mimi natokea Ufufuo na Uzima, samahani nina haraka, nataka kuahidi ili niende.
Wow. Vizuri.
Mimi pamoja na familia yangu na mtoto wangu Kevin nitamtolea Mungu 300,000 wiki ijayo.
300,000 mtumishi wa Mungu kutoka kanisa.
Amen.
Wanatoka kwa mbunge wa Kawe. Mama.
Yes, ufufuo na uzima.
Wageni waalikwa tukiongozwa na mtumishi wa Bwana hapa. Wageni waalikwa tafadhali tukimbie. Glory, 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 tafadhali tukimbie hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Joseph.
Ndio.
Geni nimetembea na yule mama, na mimi nitakula kipande kwa 100,000.
Yeye atakula kipande kwa 100,000. Wapi makofi mengi, makofi, makofi jamani. Makofi na vigelegele. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Mimi naitwa Yefta Mtalemwa. Nitakula kipande cha keki kwa shilingi 10,000 sasa hivi na mfuko mmoja wa simenti.
Yeye atakula kipande cha keki kwa shilingi 10,000 na mfuko mmoja wa simenti. Barikiwe sana mtumishi. Amen. Makofi mengi sana kwake. Vizuri sana. Tusogee hapa. Wageni wote tupite hapa. Wageni wote. Sogea hapa mbele ni baraka. Yes. Wageni wote, wageni wote. Tukiongozwa, asante. Hao. Wageni wote tuje, wageni wote. Yes. Asante studio, asante studio.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Yulita James, nimetokea Machinjioni. Mimi ni mwenyekiti wa mama katika kanisa International Revival Church. Karibuni sana, nakula keki kwa 5,000.
Anakula mama yetu huyu. Barikiwa sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Modesta Francis, nimeokoka na mpenda Yesu, nitakula keki kwa 5,000.
5,000 mtumishi wa Bwana, barikiwe sana. Karibu mama. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Teresa Lucas, natokea Mbugani. Kwa familia yangu nakula keki kwa shilingi 30,000, ila Jumapili italetwa na
Barikiwa sana mtumishi wa Bwana kutoka Mbugani. Kazi yako njema. Karibu sana mtumishi wa Mungu mheshimiwa.
Kula keki kwa 10,000 na mfuko mmoja wa simenti.
Atakula keki kwa shilingi 10,000 na mfuko mmoja wa simenti. Barikiwa sana kutoka Nyakato. Karibu sana mtumishi. Amen. Nyama leo. Karibu. Amen. 20,000 mtumishi wa Mungu Isaya anakula keki kwa hiyo pesa. Barikiwa sana Isaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gladness Shambani, 20,000.
20,000 Gladness kutoka Alethea Kanyama.
Kwa majina naitwa Wande Mzinga.
Ndio. Zinaandikwa, tushafikisha shilingi 20,000 hapo mpaka saizi. Wapi makofi kwa mama mpendwa?
Favor tu. Mlida kuna mlida kuna. Alimbona.
Tunaenda hewani.
Mle hewani.
Kanya Manolo.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Sofia Paskari.
Ibada ya leo imekuweje katika uzinduzi?
Ibada ya leo ni nzuri sana, imejaa nguvu ya Mungu, imejaa utukufu wa Mungu. Mungu kwa kweli tumemwona.
Tuwakaribisha ambao wamemiss kuwepo siku ya leo na wengine ambao wanastahili kufika.
Ndiyo, tunawakaribisha sana tena waje kwa ushindi. Mtumishi wa Mungu yupo mwenye neno la kweli.
Okay.
Sisi
Hasa huko nguo huko imesahau.